Haleluya. Habari za wakoma 10. Yesu alipita Samaria, mji ambao ilikuwa wametengana Wayahudi na Samaria, Wayahudi na Wasamaria hawakuchangamana, hawakuenda pamoja, hawakushirikiana. Yesu ni mvunja mipaka. Mahali ambapo wengine wamekususa, Yesu anakutembelea. Yesu akatembelea Samaria, akakutana na wenye shida, mtu aliyeachwa. Mungu anajitokeza katikati ya watu wengi wanaomzunguka. Mahali palipokosekana msaada, Mungu anajitokeza mahali hapo. Mungu akatokeza Samaria, anawakuta wale wakoma 10, na wale wakataka uponyaji kutoka kwake. Kabla ya uponyaji wanamsalimia. Salamu yao inaashiria surrendering, inaashiria kujinyenyekesha, inaashiria kutambua ukuu ulioko kwa Yesu. Wanasema salamu, Bwana mkubwa, e Bwana mkubwa, uturehemu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanamsalimia salamu, wanamtambua. Mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, e Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu ni nani unapohitaji uponyaji kwake? Wewe mkubwa au yeye mkubwa? Wakoma walikuwa ni watu ambao wana magonjwa, yaani ni ugonjwa wa ngozi. Naweza ikawa ukoma wa aina nyingi, lakini ukoma wa wale wowote ulikuwa unahusu kutengwa. Huwezi ukachangamana na watu walio wazima ukiwa mkoma. Kwa hiyo wale wakoma ni watu ambao hawakustahili kwa mtu yoyote, hawakustahili kuchangamana na ibada wala msiba wala sherehe yoyote. Kwa hivyo walikuwa ni watu ambao walitambua wametengwa na walitambua hawafai katika jamii. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye aliwakutanisha na huyu Yesu. Haleluya. Na ndio maana nimesema kwamba Yesu alipita Samaria. Historia ya Samaria ni mji ambao ulitengwa na Wayahudi, taifa la Mungu. Kuna mtu unaweza ukatengwa na watu wanaosema tumeokoka, ukatengwa na watu wanaosema tunamjua Mungu. Yuko Yesu ambaye hana mipaka. Haleluya. Atakutembelea, usijisikie duni. Wewe uduni wako huo huo, shuka useme, ee Yesu, pazia sauti yako kwa Yesu. Haleluya. Wengine watatangaza farasi na magari, watatangaza fedha zao, lakini wewe mpazie Yesu sauti, maana ndiko utokako msaada. Haleluya, haleluya. Wakapaza sauti zao, wanasema, ee Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akasema, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake wanahitaji uponyaji. Yesu anao uponyaji, lakini sheria ya uponyaji ya wa ukoma, Mungu alimwagiza Musa kwamba yoyote aliye na ukoma anapokuwa amepona ni lazima ajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anafuata protokali. Kuhani akisema neno, kuna neema kubwa ndani yake ya kupokea msaada wa kimungu, maana ni Mungu anayefuata itifaki. Haleluya. Yesu mwenyewe alikuwa na uwezo wote, lakini anasema no, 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 nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ngakutana na mtu ambaye ana upako leo hii, hiyo sheria angeivunja. Sasa mimi nimeachilia upako, mmeshapona. Kwa kuhani kufanya nini? Kama Yesu alisema Nenda kwa makuhani. Alifuata hilo neno la maagizo ya Walawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninakueleza juu ya haki ya Mungu na neno la Mungu. Mungu akisema hakuna wa kupinga neno la Mungu. Ninazungumza juu ya makuhani. Maana yake nenda madhabahuni pa Bwana kukafanyika ibada ya kujua wewe umepona. Maana yake hapo ndipo tutampa Mungu sifa. Hapo ndipo tutakapoliinua jina la Bwana. Leo hii hakuna sadaka kama zile za njiwa, sadaka za nini? Si Yesu alipigwa kwa ajili yetu? Haleluya, haleluya. Tunapomshukuru Bwana, tuna ile damu ya Yesu iliyotangulia. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mwakasege akasema ninakuja kanisani, ninakuja nikajionyeshe kwa makuhani, ninakuja nikajionyeshe mbele za Bwana.